Wa Benjamin William Mkapa. Tayari sisi tumefika hapa kwa ajili ya kuripoti kile ambacho kinaendelea kutokea hapa. Nadhani tayari ushaipata sura nzima ya namna vile ambavyo wanachama na mashabiki wa klabu ya Yanga wamejitokeza kwa wingi kwa ajili ya shughuli nzima ya wiki ya mwananchi, kwa maana ya kuhitimisha shughuli yenyewe. Nyuma yangu unaweza kuangalia hapa ni mashabiki wa klabu ya Yanga ambao wamejitokeza hapa kwa ajili ya kusherehekea ama kusherehekea shughuli nzima katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Kinachoendelea sasa hivi ni wiki ya mwananchi, ambapo kama unavyoona wanachama wa Yanga ndio hivyo wameshafika hapa, na niko na moja shabiki ambaye tayari ameshafika hapa. Inakuwaje?
Yaani sisi ni kwamba sisi ni wananchi, yani wananchi siku zote hamna mtu ambaye anaweza kusukuma wananchi hata siku moja.
Hey. Ndio. Ehe. Ndio.
Tuna Pacome Zouzoua, tuna Stephane Aziz Ki, kuna Prince Dube Lelo Dube, yani wengineo naona wajua.
Sasa.
Mimi nimemaliza, natembea na mstari hapo mbele.
Uwanja unajaa leo
Uwanja mpaka mwisho mwanangu, hatuelewi inakuwaje? Unaona watu wamepiga mstari mpaka kule darajani kule, yaani mwisho wengine wamekaa pale waelewi, yaani hatuelewi mwanangu.
mpaka mwisho kule. Nakubali, nakubali. Bana, tongozane. Sasa hivi kama unazokiona hapa ni mashabiki wa Yanga ambao wamejitokeza katika wiki ya mwananchi. Hii ndio hali halisi yenyewe. Kuna mistari miwili, kuna mstari ambao naenda hivi, alafu mwingine pia unaenda kuingia uwanjani. Kwanza kuona kwa namna gani ambavyo mageti pia namna uongozi pia utakofanya namna moja ama nyingine mageti yaweze kufunguliwa, lakini unaweza kuangalia tamasha la wiki ya mwananchi imekuwa ni miongoni mwa matamasha ambayo yanafanya vizuri sana kwa hapa nyumbani. Ukiacha jana ambapo la Simba Day ambapo na yenyewe lilifana kweli kwa kujaza mashabiki zaidi ya 60,000 ambapo uwanja ulikuwa ni full house. Unaweza pia na Yanga pia kwa upande wao pia na wao hali ni nzuri pia. Ukiangalia sasa hivi bado ni mapema kabisa, ni asubuhi kabisa, lakini unaweza kuiangalia sasa hivi ndio iko hivyo. Mashabiki ni wapo wa kutosha sana. So tunaweza kuangalia pia mpaka kufikia jioni itakuwaje, lakini hali halisi yenyewe ndio hivyo. Inakuwaje?
Mambo vipi babu?
Uko vizuri?
Shukrani kama kawaida.
Bana, wananchi ni mmejitokezaje leo?
Sana kwa wingi mato tunaona ndugu yangu. Yaani ndio jambo la wananchi. Ujue siku ya wananchi ni siku ya wananchi tu peke yao.
Tiketi unayo?
Tiketi na babu tena mimi VIP kabisa.
Unaingia saa ngapi?
Mimi naingia sasa hivi sio fulani kama hili. Kwa hiyo muda wote na saa yote mimi hapa naweza nika na ndio tukaingia tunaingia.
Unaingia wewe pangi foleni eh? Unaitwa nani?
Sipaki fulani sasa naenda
Najma Yusufu.
Unampenda mchezaji gani wewe?
Aziz Ki.
Aziz Ki.
Ndio.
Na wewe unaitwa nani?
Naima Yusuf nambari.
Nani?
Naima Yusuf nambari.
Unampenda mchezaji gani wewe?
Aziz Ki.
Nani?
Aziz Ki.
Na wewe Azizi? Hivi Aziz Ki.
Hiyo kwa timu familia mwanangu.
Asante.
I love mwanangu.
Poa poa. Bana, najaribu kuzungumza na baadhi ya mashabiki ambao wamejitokeza hapa katika wiki ya mwananchi, lakini hali halisi yenyewe ndio hivyo kama unaweza kutazama. Vipi mzee?
Shwari mambo.
Uko vizuri?
Safi.
Na pia nazungumzaje wiki ya mwananchi?
Bwana, yani leo ni furaha kubwa sana kusherehekea siku kubwa sana.
Plani kubwa eh? Noma.
Safi sana ni.
Mbona kama mmejazana sana?
Yani pambe.
Au ndo tiketi za bure anasema?
Hakuna tiketi mimi mwenyewe nina tiketi hapa na nishakataga yani. Hakuna tiketi ya bure mjomba.
Hakuna bure bure hapa. Hakuna tiketi ya bure.
Hakuna tiketi ya bure mjomba.
Kweli?
Amini yani ninachokwambia hakuna tiketi ya bure kabisa yani.
Sawa bana. Mchezaji gani unamsubiri kwa maana kwa hamu leo? Mchezaji gani wa hamu na mchezaji gani?
Dube baba, Chama baba.
Wote.
Chama baba.
Leo nakufa jitu leo.
Asikwambie mtu, anakufa mtu jomba. Hakuna kutoka.
Sasa bana, naendelea kupiga story na baadhi ya mashabiki wa Yanga ambao wamejitokeza hapa, lakini kiukweli sehemu za kukanyaga inakosekana. Washabiki ni wengi sana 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 sana. Kama unaweza kutazama sasa hivi hali ndio kama unavyoiona, wananchi ni wengi, mashabiki wa Yanga ni wengi. Uwanja leo ukajaa mapema sana leo kwa sababu wananchi, mashabiki wa Yanga wamejitokeza vya kutosha. Zima tuende kule mbele kule. Ya wananchi ni tamati ama hitimisho la wiki ya mwananchi, na hapa niko na mwananchi ambaye ukimwangalia tu namna alivyovaa anaeleza kabisa namna gani ambavyo shughuli ipo leo. Kiongozi, habari yako?
Ase safi, mambo vipi?
Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Kuna kijana mtoto nipo safi.
Upo? Mambo mengine? Sasa leo umekuja kuangalia tamasha, hujaja kuangalia kwamba disco ya Masai. Hili tamasha la wananchi, ni tamasha la kujua kikosi bora, ni tamasha la kuchukua ubingwa msimu unaokuja, ni tamasha la kwenda kufika finali kwenye Kombe la kafu.
Sasa kwanza mtu ambaye kusifahamu sasa hivi tunaongea naongea na nani?
Mzee wa mashuka.
Mzee wa mashuka.
Mzee wa mashuka OG.
Sawa sawa. Tamasha kwanza tuanze kwanza kwa kulizungumzia lenyewe kwanza. Wanasema nyewe mliiga, lakini mmelipokea vizuri na mpaka sasa hivi wanachama wamejitokeza kwa wingi. Hilo unalizungumziaje?
Ujue kwamba kitu kimoja ambacho naweza nikakwambia mwandishi wa habari kwamba ujue haya masuala ndo huwa yanaenda kwa takwimu ambazo kila mmoja anaijua yeye. Kwa sababu wewe ukisema tumeiga na wewe basi umeiga, kwa sababu wewe ukubuni na maana umeangalia kwa mtu mwingine ndo ukafanya jambo kama hilo. Kwa kama nimeiga na yeye mwenyewe aliiga.
Sasa
Kama yeye ndo mwanzilishi duniani kote, yani kama ndo mwanzilishi basi tafai watu tumeiga kwake. Ila kama na yeye mwenyewe aliangalia sehemu akaona wanafanya hivi na mimi nifanye hivi, na yeye mwenyewe kaiga.
sasa
Sasa ina maana akisema kwamba kaiga, ina maana yeye siko kupiga mafataki na yeye kaiga. Kwa sababu jana ndo bismillah wanapiga mafataki, wamepiga kama mpaka mpira unaisha.
Jana tamasha kwani tamasha mlionaje jana wewe?
Jana
Tamasha mlionaje?
Mimi nimeliona la kawaida sana. Kwa sababu gani? Yaani kwanza kuna muda wakati wanamtambulisha bosi wao. Sasa ikapigwa nyimbo inasema kwamba si nilikuwa napiga simu bosi, nijua nitafanyaje. Inaimbaje ile nyimbo?
Tajiri.
Tajiri nitafanyaje?
Tajiri tulikuwa wanyonge.
Sasa hasa nikaona hata tulikuwa wanyonge, nikaona bosi mwenyewe anapiga miayo. Sasa nikasema sasa kama bosi anapiga miayo sasa.
Kivipi tena?
Kingine nikaja nikagundua kwamba kitu kimoja kwamba ile timu ya familia, naona kwamba familia ikaanza kupewa tuzo. Ai.
Familia.
Familia ikaanza kupewa tuzo. Huyu dada, huyu mdogo wangu nimempa tuzo na dada yangu yuko pale nimemtoa. Kwa sababu wote Ahmed Ally na bosi wao sauti zinafanana kama za dada. Yaani kama mtoto wa dada na mtoto wa shangazi. Nimemtoa Kenya, amefika hapa. Naye nimemleta. Kwa sasa ina maana kwamba ukiangalia tamasha la jana lilikuwa la kifamilia, kwa sababu ndio maana ukiangalia tuzo zote zimeenda kwa familia.
Lakini sasa support zenyewe.
Ingekuwa kwamba labda katika mambo hayo ya zawadi angetoa hata shabiki mmoja, hata Mzalamo, angemwambia hata Mzalamo au Kisugu au pasi milioni, angeambia akasema kwamba mmoja aje achukue tuzo, ndio tungejua kabisa kwamba kweli karudi. Lakini yule pale akarudi kwa maslahi, inajulikanika tu.
Wewe si alikuwa anatambulisha familia yake bwana.
Ndio sasa kwamba kitu yani ni hivi,
Na wadhamini kabisa wale.
kama kikosi chao ndo kile nilichokiona jana mimi, kama kikosi ndo kile, tarehe 8 wasilete timu.
Okay, Jeka yule pale.
Nasema hivi tarehe 8 wasilete timu.
Fernandez yule pale.
Nasema hivi tarehe 8 wasilete timu.
Barua umemwona?
Nasema hivi tarehe 8 wasilete timu.
Au ile Paulo tumeiona Paulo.
Nini?
Ile Paulo ya mtoto Barua mdogo bichi.
Kuna ujue, nitaka nikwambie kitu kimoja, mpira mimi jana nimeuangalia vizuri kabisa. Na nilichokiangalia wale, ukiangalia APR walikuja wamezamilia kwamba tunataka ushindi ili Azam amuogope. Ushaelewa? Kwa sasa baada ya kuona kwamba wanapigwa nyingi wanafika golini, kwa sababu kipindi cha kwanza chote dakika 45 Simba kugusa mpira.
Cha kwanza.
Nye ujue msiwe mnaandika vitu kishabiki. Mwe mnaandika kitu kwa ajili ya kuangalia takwimu mpira umeendaje. Kipindi cha kwanza Simba kugusa mpira. Lakini baada ya kukaa half time, ya kurudi half time pale, wakawaambieje jamani, msije mkatuharibia kitumbua chetu mkakimwagia mchanga. Hili ni tamasha tu bwana jamani.
Watu walegeze.
Alafu sasa mkitufunga tayari tutawapa watu mdomo, hebu legezeni.
Ndio wafanyika jana.
Na ndio maana ukiangalia baada ya pale walivyopata goli la kwanza na la pili, watu wakakaa kimya, watu wakakaa wakatulia, wakasema kwamba sasa hapa tunaanza kupiga mpira.
Sasa
Wewe niambie chwali.
huyo ni Ali Mzuri, mmoja wa wachambuzi bora kabisa.
Hali mzuri, nakwambia jamaa namkubali sana. Sema wewe mwenyewe unaweza kama mmoja wapo.
Sasa nataka tunani tumalizie.
Ndio.
Leo anazungumza kwamba mnaweza msijaze uwanja. Nasema bana nyinyi wanasema hivyo.
Wakina nani? Wakina nani?
Sold out ya mchongo anasema.
Kwanza we sikiliza nikwambie, sisi tunanunua tiketi.
Sasa
Ye boss sasa akasema kwamba si watu wanapewa supu ndo wanakuja uwanjani, sisi tuna watu wanatoa supu ndo wanakuja uwanjani.
na atachangia anasema.
Na sasa tunasema hivi, sisi hatugawi tiketi kwenye matawi. Hatugawi tiketi kwenye matawi.
Yanga.
Yaani Yanga sisi tunanunua tiketi. Yes, amesema tunapewa supu ndo tunapewa tiketi. Alafu sisi mimi nawaambia hivi, hatugawi tiketi kwenye matawi.
Hamna mambo hayo kabisa.
Hatuna mambo ya kugawa tiketi, kuchukua bwana, chukua tiketi 1000 kagawie wenzio. Hatuna namna hiyo.
Leo linakufa jitu ngapi leo?
Leo bwana, hili ni tamasha. Mimi masuala hayo nadhani unanijua au unijui.
Nakuelewa.
Nikiangalia kama ili ninataka nikukumbushe ili unitambue vizuri.
Sasa
Mimi ndo niliyeshindaga Aziz Ki Kinjunga.
Mimi ndo nileta bili magoli ya Max, goli la kwanza Max, goli la tano Max.
Sawa kabisa.
Mimi ndo nilitendi na Pacome.
Sawa kabisa.
Ushaelewa? Kwa masuala ya utabiri na nini, mimi niulize siku ya tarehe 8.
Ili la leo kwa kulisherehesha tu leo. Lina nalionaje?
Yani hii hapa sisi tunaangalia kwamba je, performance ya